Finance bill ndio nguzo ya bajeti. Bajeti inasomwa, waziri anasema mimi nitafanya hii na hii, maji, barabara hii na hii. Finance bill inasema waziri atatoa pesa hapa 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 hapa. Hata ukibadilisha kidogo ya finance bill, pesa itakosekana hapo, lazima useme hiyo pesa itatoka wapi. Hawa wajumbe ambao wanasema watapinga finance bill, hasa mswada wa housing. Mswada wa housing kwanza si taxation, si ushuru. Ukiwa mfanyikazi unaambiwa kama unachukua mishahara 13,000 ule wa chini, unaambiwa utoe 300 na ule amekuajiri atoe 300, alafu pesa uwekewe mahali izae riba. Ukitaka nyumba utapata nyumba, ukitaka hutaki nyumba utakuja kuchukua hiyo pesa. So it's a saving. Lakini nimesikia wajumbe wanasema ati wataangusha mswada ya housing. Mimi nataka niwaambie hawa wajumbe wamekaa hapa wote na wale wananisikia wote, anapewa milioni 30 kununua nyumba, na spika iko hapa, yeye ndo anasaini. Milioni ngapi? 30 kila mjumbe wa Senate, wa National Assembly, na analipa riba ya 3% wakati Wakenya wengine wanalipa 18%. Wale mabonyenyi kina Kalonzo, kina Raila wanaishi Karen. Wakati walikuwa mawaziri, hata hawa mawaziri wenzangu wanachukua 30 to 40 million ya kununua nyumba. Sasa imekuwaje wewe unapinga na wewe unachukua pesa ya bunge kununua nyumba, na hawa Wakenya ambaye hawana pesa na serikali iko na mipango, iko na nia ya kuwapatia manyumba, wewe unasema ukifika bunge utapinga? There's a lot of dishonesty and deceit in the whole issue of housing levy. But Your Excellency, every leader will be remembered. You have been given to lead 50 million Kenyans and to decide for them their security, the security of their properties, their livelihood, their roads, their water, and everything. Your Excellency, you don't blink. Mimi najua vile mzee Kibaki alikumbukwa wakati alitoka kwa kiti, siku moja Wakenya watakukumbuka ya kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuwatoa Wakenya kutoka slums, kutoka zile manyumba za slum areas, mahali Wakenya hawana maji, hawana vyoo, hawana maisha nzuri. That time you will go into history, na nyinyi wabunge wa National Assembly musitishwe.